Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Hemed, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika Job Ndugai, viongozi wote walioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wote ambao wametajwa kwenye itifaki. Mimi langu ni pongezi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na ushirikiano ambao mahakama imekuwa ikitoa wakati alipokuwa waziri wa fedha, tutauendeleza katika ngazi nyingine ambayo ni ngazi kubwa zaidi ya kitaifa. Mimi ninachowaomba Watanzania ili kumsaidia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais wafanye kazi zao vizuri, tufuate sheria, tufuate taratibu, kila mtu afanye kazi zake kwa mujibu wa sheria na tusiwajaze na vitu vidogo vidogo, tuwaachie wafanye mambo makubwa makubwa na sisi tufanye mambo yote ambayo yameainishwa katika sheria. Kuna mtaalamu mmoja amesema kwamba ukituondoa sisi binadamu, ukaacha sheria, ukaziprogram ziweze kufanya kazi, zinaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tatizo siku zote huwa ni sisi binadamu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati ulipokuja kuzindua wiki ya sheria, ulizungumza kwamba tatizo kubwa la utekelezaji wa sheria na haki ni nafsi yetu sisi wenyewe. Sheria huwa haina tatizo lolote, lakini sheria ikitumika vibaya huwa inakuwa ni hatari sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo naomba tu wananchi tufanye kazi zetu, tusipeleke vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Rais, vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuwaache wazingatie, wafanye kazi kubwa ambazo ni kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hayo machache, ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha Ikulu ili kuwa mmoja wa mashahidi. Nakushukuru sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu.